Tulikuja hapa, nakumbuka tulitembea hapa Voi na Mheshimiwa Rais William Ruto, na akawaambia, akawaahidi ya kuwa ajenda yake itakuwa ni ya bottom. Tulikuwa tunawaambia nini wakati wa campaign? Bottom. Na tunasema bottom up, pesa wapi? Pesa mfukoni. Sababu wakati ule tulielewa ya kuwa shida ya Mkenya ni mambo ya uchumi na kuweka pesa mfukoni wake. Hata leo hiyo tu ndio shida watu Kenya mzima wako naye, vile wataweka pesa kwa mfuko. Ama hapa Voi mko sawa? Mnataka pesa mfukoni? Mnataka pesa mfukoni? Sasa nikija hapa niwaambie, oh, semeni one term, mumepata pesa mfukoni? Hata nikija hapa niwaambie two term, hakuna tofauti ya one term na two term kama ni mambo ya kisiasa, mambo ya kupiga mdomo peke yake. Kweli si kweli? Tofauti iliyoko kati ya sisi na wale wengine, sisi hatukuji tukwambie sema two term na tuondoke tukuache vile tulikupata hapa na shida zako. Tumeambia Mama Haika, unganisha vijana, unganisha akina mama, unganisha wazee kwa vikundi zao, tuje tuwachangie pesa waendeshe biashara zao, ili yale mambo tuliwaambia wakati wa campaign ya bottom up iwe na maana kwa maisha yao. Tumekosea tukija kufanya hiyo jameni? Sasa wengine nasikia wakija Voi wanaambia Nyae cousins, semeni one term, semeni oh, Ruto must go, Haika must go. Sasa hata sijui wanaenda wapi, mwaniuliza waenda wapi, hata mimi sielewi waenda wapi. Lakini tunaambia mkisema Ruto must go, tunaambia Ruto must go forward with the transformative agenda of bringing our nation together and transforming the lives of the people of Kenya. Kweli si kweli? Ruto aendelee na kuunganisha Wakenya, aendelee na kuwaletea maendeleo, kujengea masoko, masoko anayojenga Kenya mzima, kujenga affordable housing, kuunganisha stima, kufikishia Wakenya maji ambao hawana maji, si ndio? Na sio kwa hayo mambo ya ujenzi wa masoko, ujenzi wa manyumba, ujenzi wa barabara, kusambaza stima, kusambaza maji kwa boma za watu, uambatane pia na kuweka pesa mfukoni mwa mwananchi wa kawaida. Uchumi wa Kenya ukiwa bora, pia mfuko ya Mkenya iwe bora. Kweli si kweli? Sasa sisi hayo ndio yametuleta hapa Voi siku ya leo. Sisi hatujakuja kuwaita cousins. Sisi tumekuja kwenyu kama mandugu na madada wa Kenya wenzetu, tufanye kazi pamoja, tuboreshe uchumi wenyu, biashara zenyu zinawiri, uchumi wa nchi uwe bora zaidi, na tuwaambie mipango ya maendeleo ambayo inaambatana na ile kazi tuliwaahidi tukifanya kampeni.